Spirit niambie imerudisha, isharudisha.
Hii maneno mzee.
Eh?
Hata ndo huyo. Ndo huyo. Sio uongo, ndo huyo. Si ati mi namrudia ama namuonea vibaya. Huyu mzee hivyo tu venye tumeongea, mi spirit inanifuata, inanihanta hata yeye mwenyewe namhunt. Sasa hizi amekwambia ana.
Ah, mali yangu hakuna.
Unaweza confirm, mi siwezi confirm juu ana.
Hakuna.
Sasa tangu juzi afande hakuna. Onge.
Na uko sawa?
Siko sawa, pate hakuna. Spirit ilienda, ni ile ghost ilienda na vitu ilipotea tu. Mimi kuamka juzi naenda napata hakuna kitu.
Unajua hapa mnanichanganya. Unamaanisha hakuna?
Hakuna.
Ukweli hakuna.
Hakuna.
Amesema hakuna.
Hakuna.
Amesema.
Leo ni siku ya tatu.
Yeah, amesema mi sijai confirm.
Hata jana nililia sana nirudishiwe mali yangu. Anasema ghost ananiambia hiyo ni mwanzo wa maneno, nisipofukuliwa asipofukuliwa.
Sasa kama imefika hapo kijana,
Yes.
umefanya vizuri sana kukuja session, lakini hii maneno yenu imekuwa ngumu.
Si uniongelee
Mzee,
Na sasa afande,
polisi, haiwezi kuwa ngumu. Ongelea tu na huyu.
hii ni mambo ya boma.
ndio afande, hii ni maneno ya boma.
Unless kuna kitu ingine wewe tutanipata mbele.
Sasa hapana afande, usinifanyie hata sikiza please.
Sawa? Mzee, ongea na kijana yako.
Sasa kijana afande, hakuna kitu kijana, tumejaribu, yeye
Tafadhali, tafadhali, tafadhali tu. Tafadhali tu.
Kijana hapa
Sasa vitu yangu ilipotea jana, sasa anachukua vitu yangu anaenda anaongezea kwa yake. Sasa yake ndio imekuwa kubwa.
tena.
Yangu ilikuwa kubwa but sasa iko sawa.
Hata wewe
Sasa iko sawa.
iko sawa?
Walai sasa iko. Spirit niambie imerudisha, isharudisha.
Hii maneno mzee,
Hata ndo huyo. Ndo huyo. Sio uongo, ndo huyo.
Afande, afande wewe ndio
mko na mchezo?
Ha?
nyinyi ndio mnakuanga na bunduki.
Si mchezo.
Sasa
Mko na mchezo, si ndio?
Hapana, si mchezo.
ukitoroka sasa sisi tutaendea wapi afande?
Sio kutoroka.
Si mchezo afande, ni ukweli.
Sasa afande akitoroka sasa ndio anakuanga na pingu. Na afande uiweke hii kitu pingu.
Please don't run. I need your help.
Kijana
Anataka help yako.
kivipi?
I need your help.
Mzee, unaona?
I know with your stature, it is not in your power to believe in this.
Mimi nakuambia ya, unaona hii burungu yangu imeenda na wacha hii.
But I know deep now you believe in whatever you see.
Afande, hata unaweza pata hata hii yangu yako itaenda.
Ako harmful.
Lakini hii mambo inahitaji
Hata hii inaweza enda afande. Maombi.
Please listen. If I were in any way in the position to help these people, I would have. But some things even I cannot do.
Afande, enda uweke hii pingu.
I know you.
Sasa kuja yake spirit pingo unatumianga akili.
mzee, kijana, hii mchezo
Yes. Si mchezo.
I know you. Your father was an assistant. That home needs to be acquired and cleansed. It cannot be done so if the body of the lady is still there. Remember, the lady also wants to go back home. If that is not done, then you shall face the consequences.
Mi hapana hapana.
Remember, I cannot control that.
Unajua msichana pia ni mkali, sasa mi alishaniwekea nini mzigo kubwa, aliniwekea bolingo kubwa tena sasa na ameshakasirika, amesema atafanya worse.
And it was returned to normal.
Yes, sasa iko normal.
That was just a test.
Mbona sasa afanye hivyo na mimi hata sikukuwa hapo kweli, kusema tu kweli. Can cheat can die. Mbona tu na mimi sikukuwa hapa hata hizo enzi.
The pain of the dead runs through innocent. Provided you are connected with the tragedy that befalls her, you will suffer the consequences. You know what is happening to your brother. Not everyone was involved in the death of the lady, but they suffer the consequences. It is something that is just there. It is a fixed point, something that you cannot change.
It is like a curse or so, let me say. I cannot go against that because if I do, I'll be waging a war against her. That is not something that I want to do.
Sasa mimi juu alinipatia 2 days. Sasa mimi kusema hiyo in 2 days mimi nitatoa 15K wapi? Sina hata tu 15,000 sasa mimi sina ukweli.
I've always told you this. If I had any way to help you in that, I would have already done so. And I understand your stature. If it is possible, I would have carried the body myself, but that cannot be done at this moment. Remember, the past events that we have always done have brought consequences. We have done things that we were never supposed to do. They brought a lot of consequences in our lives. That is not something that we are ready to do again. We cannot risk it. So it is up to you to see on how you are going to solve this. I will find the lady and I'm going to speak to her. But if she stands on her point, then I got no anything else to tell you.
Na Akinyi ameenda wapi? Mimi leo sijamuona.
Don't worry about her.
Ama amemchukua.
She is safe.
Mimi dad, mimi hata saa hizi nasikia tu mimi ni mgonjwa, hata naweza kufa tu saa yoyote. Sababu sasa hizi vitu zinafanyika sasa, mimi wameniambia ni polisi wana huo polisi amenitafutia 15,000 nile yawa.
Do not give up. You have faced worse.
Ule kumbafu mangeni mangeni yangu pia ashatoroka, mimi hata sijui penye alienda hata.
His medicine is in preparation. We have no hurry with him. We still need him. But let me tell you, when his time comes, he is going to face the wrath. He will suffer exquisite agony. Trust me. He is going to wish that he was never even born. That is not for me to do. So for now, just bear with him. His time is near.
Sawa basi mzai, nitajaribu nitafute basi hiyo dogo. Niende nipate huyu mtu tutoe hiyo mwili hapo. Juu kwa kina msichana hata si mbali na hapo.
I know. She's just from there.
Sasa burden zote tu ziko kwangu mimi tu.
You were the one that was found in the mistake at the moment.
Mzae.
It is either you or the old man. You weigh. Do you think the old man is ever going to listen?
Eh. Huyu ni Farao ule, hata sijui kama alizaliwangwa.
So it is upon you.
Ule ni brother babangu kweli. Na sababu babangu pia alienda amekataa kuniongelesha. So mwambie tu I'm sorry.
Just do your work. Leave the old man to us. Bear with him. But his time is coming. I know the burden is not supposed to be yours. You just have to fulfill it. Because it is you, only you who can. I don't know why the old man is being soothed, but I tell you, if it were to my own opinion, he would have done it long ago. But this is not mine.
Yes, dad. Okay, I promise I'm going to do my best. I'm going to hata kama sasa hata mimi nitakopa wapi jameni. I promise I'll try my level best to basi hiyo mwili hapo. Before the end of before I'm going to, yes.
Remember, a spirit's revenge brings chaos, pain. I believe you remember how Ondili started.
Yes.
You remember the wrath that he had with his pain.
Mimi sitaki kuchapwa eh.
And as for her, she is bitter. She has stayed in the dark for so long that if she comes up, it is going to be worse than what you ever saw. So it is up to us to make sure that it does never reach to that point.
Yes.
Let her revenge be to the right people.
Let you not be involved in her revenge, because even I won't have that much power to help you, because it is not mine to fight. If I am involved in this, I'll be waging a war between the two of us, and that is not something that I want. Why wait for war while we can prevent it?
So sawa, I don't want you to have war. I'm going to try my level best. And please pray for me. Please help me in prayers. I manage to do this.
I've always been with all of you.
I cannot do it alone.
I've always been with all of you, and the Lord is always with all of you. Just have faith and trust in Him. And everything is going to be soon okay.
Thank you. Should I leave?
You can go begin your search.
Okay, thank you. Cameraman, twende.